Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake tena katika alfajiri ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu imependeza hivyo kwamba tuwe hapa na tuendelee kuwepo juu ya uso wa nchi. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupatia neema ya kuwepo patakatifu pake, mahali ambako yeye mwenyewe amepachagua kuliketisha jina lake ili kwamba tuweze kuendelea. Lakini zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa sababu ya pendo lake la pekee ambalo ni katika hilo pendo tumeendelea kutunzwa na kuhifadhiwa. Na ninamshukuru Mungu kwa kuwa kila mmoja naamini anaendelea vizuri na tunaendelea kuomba Mungu na tunaendelea mbele kwa pamoja, hatuwezi kuchoka. So ninamshukuru Mungu sana. Kumbuka ibada hizi ni mapambazuko. Sasa tuongeze kitu kidogo, ni mapambazuko. Hii alfajiri ni saa ya mapambazuko, lakini hii ni kwa ajili ya kizazi cha wamtafutao Mungu. Nilisema kwamba waombaji ni wengi na wanaongezeka duniani, hasa kwenye vituo vya maombezi, lakini wanaomtafuta Mungu ni wachache, kama si kwamba wanazidi kupungua. So Mungu anachotaka ni kukiinua kizazi ambacho kina kiu na yeye. Hili nitalisema mara nyingi zaidi sana. Anataka kuinua kizazi cha watu ambao wana shauku na yeye, wanapolala, wakiamka, wakiendelea na mambo yao, shauku yao ni yeye, yaani hitaji la mioyo yao ni yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kutafuta uso wake. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana, alitupa neema. Tuliangalia hiyo kama utangulizi sehemu ya kwanza, lakini tuko utangulizi sehemu ya pili, sababu ya mwanadamu kuumbwa hivi. Kumbuka ujumbe mkuu ni nia ya Kristo. Tunaendelea nia ya Kristo, tunaendelea hapo. Na sasa tulianzia kitabu cha Mwanzo kile kile ambacho tumekuwa tunaendelea nacho kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza tumeendelea, na nikasema ni kwa nini tumeanzia huko ambako pengine unaweza ukasema ni mbali. Ni kwa sababu ndio Roho Mtakatifu aliyotupatia. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini ya pili, mara nyingi sana tunaishi kwa sababu tunadhani machimbuko yetu ni wazazi wetu, machimbuko yetu ni koo zetu. Lakini nataka tujue tumeumbwa kwa kusudi na chimbuko letu ni Mungu, na ana kusudi la kutuumba hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanani na ng'ombe, hatufanani na kina nyati, hatufanani na kiumbe kingine chochote. We are unique. Tumeumbwa hivyo kipekee, tofauti na uumbaji mwingine wowote. Na jana nilisema hivi kwamba Mungu ana uumbaji aina mbili, ana uumbaji mara mbili. Uumbaji wa kwanza nikasema ni invisible, usioonekana, jeshi la mbinguni, malaika wenye uhai, maserafi, makerubi, hao wameumbwa, wapo, lakini hiyo ni invisible. Mungu amewaumba, wapo, lakini ni wasioonekana, lakini wapo. Lakini kuna uumbaji ambao ni visible, uumbaji unaoonekana ambao ndio huu huku duniani tunaouona, wanyama na binadamu na kila kilichomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uumbaji unaoonekana. Zingatia sana, nilikwambia jana, weka alama humo, kwa sababu kuna kitu ambacho tunapaswa kuona hapo katika jina la Yesu. Naomba nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya maneno yako Bwana katika alfajiri ya leo. Asante tena Bwana kwa sababu ya neema hii. Roho Mtakatifu tunakuomba ukawe pamoja nasi tena Bwana, ukiendelea kuzungumza nasi. Bwana, unapoenda kutuzungumzisha asubuhi ya leo, unapoenda kututafakarisha kwa habari ya maneno yako, katika jina la Yesu tunaomba neema yako na iwe pamoja nasi. Tunamkemea mharibifu shetani ambaye anaiba fahamu za watu, anayeiba wakati wa ibada, anayejaribu kuleta uharibifu kwa namna moja ama nyingine, kuiba fikra za watu katika jina la Yesu. Lakini Baba tunakuomba, maana kama ambavyo umezungumza Bwana, kwa neno lako ndio kila kitu kinafanyika kwenye maisha yetu. Kwa neno lako kila kitu kinachoonekana isipokuwa mwanadamu tu, vingine vyote viliumbwa, na hata mwanadamu ulitamka kwanza ndipo ukafinyanga. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu maneno yako yamejaa uzima ndani yake na yanaumba jambo jipya katika maisha yetu. Father, we thank you for this morning. Asante Bwana. Father, we glorify your holy name. Asante kwa sababu uko pamoja nasi na neema yako Bwana itaendelea kutawala. In the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu naomba tuendelee. Jana tulisoma mstari wa 24 na 25, tulisoma kwa kifupi sana jana. Lakini leo Mungu akitupa neema tutasoma huu mstari unaofuata hapa ambao hasa ndio kiini. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 26. Tunaanzia hapo kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe ya 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2025.
Tunaomba acha tuanze kusoma pale, na katika jina la Yesu ninasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema. Yani before chochote Mungu akasema. Kama unaangalia tangu tulivyoanza kusoma, kama unafuatana nami tangu tulivyoanza kusoma, hakuna mahali ambako kitu kiliumbika kabla Mungu hajazungumza. Mungu alikuwa anazungumza, alafu baada ya hapo tendo linatokea. Sasa nataka ujue jambo hili kwamba Mungu ameweka mamlaka kubwa sana kwenye neno lake. Ndio maana nafika pale kwenye kitabu cha Zaburi anasema amekuza ahadi zake kuliko jina lake. Yaani ni mwaminifu sana hapo. Neno la Mungu ndio limebeba uzima mwingi. Na kwa sababu hiyo tutaenda kuangalia kadri tunavyoendelea, Mungu ataendelea kutufunulia zaidi sana, maana ni mwaminifu na mzuri mno. Haleluya. So anasema Mungu akasema, kabla ya mambo yote akasema kwanza. Akasema nini? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linazungumza vizuri kwamba Mungu akazungumza kwanza, akasema na tumfanye mtu. Sasa hivi Mungu ameshaumba vitu vingine vyote, vimeshaumbwa kuanzia nuru, akaumba nuru, akaumba anga, akatenga maji, ardhi ikawepo, akayakusanya maji upande mmoja, ikawa bahari na ikawa nchi kwa maana ya ardhi ikawepo, akaumba kila kitu, mimea, wanyama na kila kitu akaumba hapa. Kumbuka Biblia inasema kwenye kila hatua Mungu alipoumba, Biblia inasema aliona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku fulani. Zingatia sana jambo hili. Lakini kwenye hii mstari wa 26 anasema hapa, hasemi tu kwamba na vitokee na watokee wanadamu, anasema na tu. Hapa kwa mara ya kwanza tunaona ni kama Mungu anafanya mjadala, ni kama anatoa pendekezo. Kwa sababu gani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii tutaiangalia baadaye. Lakini anazungumza na tu kabla ya kuamuru, kabla ya kwamba kitokee, anaweka mpango kwanza kwamba yule kiumbe ambaye anaumbwa sasa, yeye atakuwa very far, atakuwa mbali na wale wengine, atakuwa tofauti kabisa, atakuwa tofauti na huyu ataumbwa. Angalia kwenye uumbaji mwingine wote, hakuna mahali tunaona Mungu ameumba kwa sura, kwa mfano wake, hakuna mahali. Lakini angalia hapa kwa habari ya mtu, kwa habari ya mtu anaumbwa, Mungu anajadili kwanza, anasema na tumfanye mtu huyu yeye awe, ama kwa lugha nyingine tufanye kiumbe. Hakijaitwa kiumbe, kimeitwa mtu. Wewe hauitwi mtu kwa sababu una miguu miwili, una mikono, una nini. Unaitwa mtu from the origin. Tangu asili huko, tangu asili unaitwa mtu. Kabla hata hajatokea aliitwa mtu, na aliyesema awe mtu ni Mungu. Kwa ni mtu. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu huyu, yeye tunayemuumba sasa hatakuwa sawa na wale wengine. Ni kweli akina tausi ni warembo, ni kweli akina nyangumi ni wakubwa, ni kweli akina tembo ni wakubwa, ni kweli kabisa akina nyati wana nguvu, akina simba wanatisha, ni kweli. Lakini huyu awe anatisha asitisha, haijalishi, lakini kinachotakiwa awe kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Kwenye Biblia zingine za Kiingereza inasema in our image after our likeness, yani katika muonekano na katika muonekano wetu na kama tulivyo kabisa, kusiwe na tofauti. Wewe kutengenezwa kwako, tunataka ujue leo, haukuumbwa tu ili mradi, wewe si ili mradi, hivyo ulivyo haitajalisha, yani unaishi maisha ya namna gani, ni kwamba umeamua tu. Lakini nataka kusema na wewe, umeumbwa kwa sura, kwa mfano wa Mungu. Hivyo ulivyo wewe ni mfano wa Mungu, umependwa ukatengenezwa very far, very unique, kutoka kwa wanyama wengine hujafanana nao, viumbe wengine wote hujafanana nao. Kwa sababu gani? Kuna kusudi maalum. Naomba note hii vizuri, kama kuna kusudi liko pale, ndio maana umeumbwa kwa namna hiyo. Haleluya sana. Haukuumbwa kienyeji, haukuumbwa tu yani iwe tu, hapana. Hiyo haijatokea kama bahati mbaya. No, that was planned from God. Hiyo ni kitu kilichopangwa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Alipanga uwe hivyo, miguu yako iwe miwili na uweze kuitembelea, uwe na balance hata ya kukimbia, uwe na balance hata ya kuruka. Iko hivyo, ni Mungu amedesign mwenyewe.
Hakuna mtu aliyemwandikia Mungu barua kwamba fanya hivi, fanya hivi, naomba noti hivi vitu vizuri. Hakuna mtu aliyemwandikia Mungu barua ya kwamba sasa Bwana Mungu tunatengeneza mtu halafu mwekee tumbo likae mbele, sijui na pua ikae iangalie chini, ili mvua ikinyesha maji yasiingie, na macho yawe kwa mbele yasikae pembeni kama ya kuku. Hakuna hiyo biashara, hakuna mtu aliyetoa hiyo, hakuna mtu aliyetoa hiyo proposal. Lakini engineering ya mwanadamu, aliinjinia Mungu mwenyewe, alidesign na kuinjinia mwenyewe. Haleluya sana. Kwa hiyo kwa sana kusudi, ana mpango wake. Kila mtu anapoamua kujenga nyumba yake au anapoamua kununua gari yake, ana mpango fulani, si kienyeji, ana mpango wake, na huo mpango ndio ambao kwa ajili ya huo amenunua hicho kitu au amejenga hiyo nyumba. Na huo mpango kama hautakuwa unafanya kazi, ni kusema hivi, hiyo nyumba imejengwa kwa hasara. Yesu atusaidie sana. Muhimu sana kujua kama hatujaumbwa tu kienyeji, maanake kuna mpango. Na kama uko mpango, nisikilizeni, kinachofanya simu yako unaiweka chaji, kinachofanya simu yako unaitunza, unahakikisha kwamba pengine una kama ni chaji, lakini unahakikisha unaunga bando na vitu kama hivyo, ni kwa sababu ndio ulikuwa mpango tangu unanunua from the source, ndio uliokuwa mpango. Sasa ili iendelee kukuhudumia unainunulia nini? Bando. Wanayeitunza ni wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umeinunua kwa kusudi hilo la mawasiliano. Oh, unajua ili iwasiliane inahitaji 1 2 3. Hakuna mtu anayekuandikia barua, lakini unaamua mwenyewe, unafanya mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tangu asili ulipoamua kuinunua, uliinunua kwa kazi fulani, na hiyo kazi inataka ifanyike, inahitaji facility gani? Kwa hiyo una facilitate wewe mwenyewe ili uweze kuitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. So mwanadamu ni vizuri ukajua. Mimi sitaki kujua wewe ni mtu wa imani gani, wewe ni mtu wa dini gani, sio ni mtu wa namna gani. Ni unachopaswa kujua ni kwamba Mungu amekuumba kwa makusudi yake. Elewa, kama uliinunua hiyo simu kwa ajili yako wewe, ndio maana kila saa huwezi kumwazima mtu akaenda nayo Mwanza, lakini kila saa unataka kuwa nayo mfukoni, kila saa unataka uwe nayo. Kama ni kompyuta yako, kila saa unataka uwe nayo. Kwa nini? Inakuhudumia wewe. Kwa sababu hiyo ni kusema hivi, ili kwa usalama wa hiyo device umenunua, usalama wa hiyo device ni kukaa nayo. Ndio maana nikasema siku ya kwanza kwamba mwanadamu originally hakuumbwa akae nje uwepo wa Mungu. Hapana, hakuumbwa akae nje uwepo wa Mungu, hakuumbwa akae mbali na Mungu. No, ameumbwa kila saa awe connected, awe kila saa na mawasiliano na Mungu, kila wakati awe anaishi in the presence. Let me tell you my brother, living out of the presence of the Lord is the source of sin. Sikia, simu yako inapokaa mbali na wewe ni sehemu au ni chanzo cha uharibifu. Inaiko karibu na kuharibika, kwa sababu mtu yote akipita pale inawezekana haioni, wala hajui kwamba umeiweka hapo, anaweza kuipiga teke na ikaanguka ikavunjika. Lakini ikiwa na wewe unajua una uhakika iko salama. Mambo mengine yanaweza kutokea labda bahati mbaya, lakini kwa habari ule hautakuwa uzembe. Kila saa iwe na wewe ndio inakuwa na uhakika wa usalama. Mwanadamu originally, au mwanaume au mwanamke, na hii nitaisema kila saa, hakuumbwa akae nje ya uwepo wa Mungu. Hakuna. Yaani hii haijalishi ni mtu mwenye nguvu gani. Nisikilizeni, kuna watu wametisha duniani kama akina Hitler. Hata Hitler mwenyewe aliumbwa sababu ya kuishi hayo na maisha aliyoyaishi na ubaya, kama kuna ubaya alifanya, na huo ubaya wote alioufanya aliufanya just because aliishi nje ya uwepo wa Mungu. Chanzo cha dhambi duniani ni mwanadamu kukaa nje ya uwepo wa Mungu. Mwanadamu akirejea uweponi mwa Bwana, dhambi haiwezi kuwa na nguvu. Kwa hiyo kinachokusumbua, kinachofanya kuna mambo mengi unashindwa, kinachofanya kuna vitu vingi vinakukwama, ni kwa sababu unaishi nje ya uwepo wa Mungu. Just come back, rejea, just go back to the source. Rudi kwenye chanzo, rudi pale kwenye asili yako. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Kama tutaishi nje ya uwepo wa Mungu, yaani hapo hatuwezi kutoboa, hatuwezi kutoboa kwa sababu mwanadamu, kumbuka, mwanadamu wewe sio kama ng'ombe. Wewe baada ya hapa, baada ya dunia hii, baada ya kuvua mwili huu, utarudi kwa mwenyewe kukutuma duniani. Yule aliyekuweka duniani utamrudia. Ukimrudia kule utajua. Sasa lazima ufanye uchaguzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma hapa. Na Mungu anasema kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Tunapowaumba hawa au huyu kiumbe, huyu mwanadamu, yeye hatakuwa sawa na wale wengine. Yeye kufanana kwake, anaposema kwa mfano, manake ni kuanzia ndani, kuanzia kwenye uumbaji wa ndani, tensions na vitu vingine kama hivyo. Yaani ile intention yake mwanadamu, yaani kuanzia ndani kule kwenye moyo na kwingine. Yaani yeye awe na moyo, ule moyo si ule unaosukuma damu, yaani ule ambao Waswahili wanaita mtima. Awe na mtima. Awe na mtima. Lakini ule mtima ndio ambao ni hifadhi, ana hiyo ndio hard disk. Yes, hiyo ndio hard disk ambaye anahifadhia kila kitu. Yeye awe na mtima, lakini awe na ufahamu. Lakini baada ya hapo, baada ya ufahamu, awe na uwezo wa kufanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatengenezwa tofauti kidogo, awe tofauti kabisa, mbali, afanane na Mungu. Kwa hiyo kufanana kwetu sisi hivi tulivyoumbwa, kwani tunaweza kureact, tunaweza kufanya mambo, unaweza ukafanya kitu ambacho unachokitaka wewe. Nisikilize, umefanywa hivyo ni kwa sababu uko mfano wa Mungu. Na kwa nini uko mfano wa Mungu? Liko kusudi maalum. Na Mungu atupe neema sana, tuendelee. Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu tusaidie kuelewa. Kwa sababu kama tukipata kuelewa vizuri, basi tunaweza kubadilika. Mabadiliko yatakuwa makubwa sana na neema ya Mungu kubwa sana itaonekana kwenye maisha ya mtu. Nisikilize, kuishi nje ya uwepo wa Mungu ndio chanzo cha mambo yote haya. Yesu apewe utukufu mwingi sana. So neno la Mungu linasema hivi, kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Yaani kuanzia kule ndani hata muonekano wa nje. Ndio maana kwenye kitabu cha Danieli anasema na mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Nenda akasoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12 utaona. Lakini hata ile sura ya 3 ya kina Meshaki, Shadraka na Abednego utaiona pia hii. Kuna nini pale? Biblia inasema walipotupwa kwenye lile tanuru la moto, wametupwa kwenye lile tanuru ambalo limechochewa mara 7 kama ona. Nilikuambia juzi ya kwamba yani there is no angle of your life that God cannot intervene. Hakuna engo yoyote ya maisha yako, hakuna aina au hakuna nyanja yote ya maisha yako ambayo Mungu hawezi kuingilia. Anaweza kuingilia nyanja zote kama ukimpa ruhusa. Anaweza kuingilia zote. Narudia tena, anaweza kuingilia kuanzia kwenye ufahamu wako, anaweza kuingia kwenye moyo, anaweza kuingilia kwenye uchumi, anaweza kuingilia kwenye afya ya mwili, anaweza kuingilia kwenye ndoa, anaweza kuingilia kwa watoto wako, kila nyanja ya maisha yako Mungu anaweza kuintervene. That's why uliona giza lilikuwa limetanda, lakini Roho wa Bwana alikuwepo, na mahali ambako Roho wa Bwana alikuwepo, ghafla uumbaji ukaanza. Nataka kuzungumza na wewe, rudi kwenye uwepo wa Bwana. Ukirejea pale kwenye uwepo wa Mungu, na kuambia hakuna engo ambayo Mungu hataingilia. Hakuna kitu kisichowezekana. Wewe unaona tu ni ngumu. Nisikilize nikwambie kitu, na kuhakikishia mbele za Bwana Mungu aliye hai ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu hatafanya. Rejea kwenye uwepo wake uone, kwa sababu asili yetu tumeumbwa tukae uweponi. Sasa tunapoishi nje, ndio maana tunaona kuna mambo mengi yanakuwa magumu, mpaka unaamua kwenda unatafuta wachawi, unatafuta waganga. Nisikie, mwanadamu hakuumbwa ategemee mwanadamu mwingine. Nisikilize, shetani mwenyewe nadiriki kusema hivi, kuishi kwake anategemea Mungu. Mungu aliamua kumwacha aishi, vinginevyo angeweza kummaliza, lakini alimwacha hivyo makusudi, sasa alikiumba mwenyewe. Alafu watu wengine, kuna watu wanaongea vibaya, acha hii nitaisema wakati mwingine, lakini ni muhimu sana kujua kwamba Mungu ana uwezo mkubwa, ana uwezo ambao hauwezi kutafsirika. So anaweza kuingilia kila engo ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So ni muhimu kufahamu umeumbwa hivyo kwa makusudi yake mwenyewe, kwa sura yake, kwa mfano wake, kwa kuanzia nje, kuanzia ndani mpaka nje. Sisi ni sura, ni mfano wa Mungu, ndio maana hatufanani na viumbe wengine. Kuna watu walituletea elimu zamani wakatuambia, oh, binadamu sijui nini, binadamu ametokana na nini, na nyani. Oh, sijui alianza sijui nini, homo nini nini, nyinyi mnazijua hizo. Sijui alianzia wapi huko, akaenda akaenda akaenda. Nani alikuambia mwanadamu aliwahi kuanza kama nyani? Na mimi niwaulize leo, kama mwanadamu alianza kama nyani, nimekubali basi, haya sawa. Kama alianza kama nyani, kwani sasa hivi kuna nyani na kuna mwanadamu? Kwani wasingekuwa wanabadilika? Kwani wanadamu wanazaliana? Na akizaliwa katoto hakana sura ya nyani, wala hakana manyoya kama ya nyani. Kwani akazaliwi hivyo? Kwani akazaliwi hivyo? Aliugua ugonjwa gani mpaka akakatika mkia na kunyonyoka manyoya? Huyo mwanadamu.
Nisikilize tuwaambieni kitu, wala hiyo ni elimu na diriki kusema ya uongo, tulidanganywa. Mungu alimuumba mtu kwa sura yake, kwa mfano wake. Hayo ni maarifa yenye upumbavu ndani yake, na tusiyakubali katika jina la Yesu. Mimi sijasema usijibu hivyo kwenye mtihani, jibu hivyo kwa sababu ndivyo ndio mtaala uliopo, ndio mtaala unaosoma, ufanyeje? Lakini kwa habari ya ndani yako, usiwahi jua, usiwahi amini, usiwahi elewa kwamba mwanadamu alitokana na hiyo. Wewe elewa hiyo kwenye masomo, jibu hivyo na ishie hapo. Lakini ndani yako mheshimu Mungu aliyeumba. Hakuna hizo mambo wanazosema, hakuna. Mwanadamu hakutokana na nyani. Nyani wapo huko walikuwa wameshaumbwaga, na mwanadamu ameumbwa wa mwisho. Kwa nini ameumbwa wa mwisho? Nisikilize hivi. Tutaiona hii kesho kwa sababu muda wetu umeisha. Tutaiona hii kesho. Lakini nisikilize. Kwa nini mwanadamu aliumbwa hivyo alivyo, akaumbwa kwa sura na akaumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu? Kwa nini akaumbwa hivyo? Kwa sababu Mungu ameshafanya uumbaji mwingine wote unaonekana. Wote ameshafanya. Lakini ni kama alijiuliza swali. Kule kwenye uumbaji usioonekana, invisible creation, ile kule kuna msimamizi, kuna manager, kuna boss, kuna top, kuna msemaji, kuna mwenye mamlaka zaidi. Naye ni nani? Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Lakini huko kwenye uumbaji unaoonekana, nataka nipate nitakayemuuliza maswali huku. Nataka nipate, ni kama kusema wakili. Nataka nipate wakili ambaye nitamuuliza maswali. Hii kazi inaendaje hapa? Nini kinaendelea? Si kwa sababu siwezi kufanya, no, ni kwa sababu tunataka kujivunia kwamba kuna mfano wangu huko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu si kwa sababu hakuwa anaweza kusimamia, no, alikuwa na bado ndiye msimamizi, lakini mwanadamu akapewa hiyo heshima. Ni kwa neema tu kapewa hiyo heshima. Sijui kama unapata kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na wewe tunataka kuishi, yani afadhali ndege wakati mwingine. Sasa ndege pamoja na yote, lakini naamini kwamba anapoamka asubuhi hata kama haelewi, lakini anatukuza Mungu, anatunzwa. Sikia, mwanadamu unaamka asubuhi na matusi mengi na malalamiko mengi. Sikia niwaambieni kitu wapendwa watumishi wa Bwana. Tumeumbwa kwa mfano, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, kwa makusudi ya kwake, ambaye Mungu akitupa neema tutaiangalia kesho. Alfajiri ya leo tunatamani tuende tukamuombe Mungu, na tunaendelea kuomba, hatutachoka. Tunaomba kurejea uweponi, tunaomba kukaa na Bwana, tunaomba kukaa uweponi, tunaomba Bwana akae na sisi, tunaomba neema ya Mungu iwe pamoja nasi, tunaomba uwepo wa Mungu, tunaomba Mungu awe pamoja na sisi, akae ndani yetu nasi tukae ndani yake, sawa na ahadi ya neno lake kwenye Yohana 14:23. Katika jina la Yesu. Hayo ndio tunayoomba, hayo ndio tunayoomba. Mimi narudia tena, najua kuna mahitaji mengi, tutayaombea pale mwishoni. Lakini kwa sasa tunaomba hitaji lako la msingi. Oh, tunataka kukaa uweponi, tunamtaka Mungu, tunamtaka yeye kabisa. Yaani tunamtaka yeye, hatutaomba mambo mengine kwanza. Jambo la kwanza tunamtaka Mungu, hayo mengine ni ziada sana kule tena, hata ya siku ya sikutaabishe. Tunamtaka Mungu. Tunataka kumuona, tunataka akae. Haleluya. Na sisi tuombe mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa sababu ya alfajiri hii ya leo tena, ambayo Bwana tunajua ni kwa kupenda kwako, ni kwa kutaka kwako umetuweka, ni kwa kutaka kwako umetuhifadhi, ni kwa kutaka kwako e Bwana Baba imekuwa hivi, ni kwa kutaka kwako Mungu mwaminifu tumeendelea kuwepo, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Jehova, tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya alfajiri hii ya leo, mfalme wetu. Baba, tunasema asante kwa kuwa ni kwa neema yako e Bwana mabwana. Baba, asante kwa pendo lako la pekee katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuhitaji, Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuhitaji katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninakuomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Bwana mabwana, tunaomba Mungu mwenye haki, tumekuja kwako tena Bwana katika alfajiri ya leo Baba, tukiomba Bwana mabwana, kama kuna mahali popote pale ambako tumeenda kinyume, tunaomba Bwana ukaturehemu, ukatusafishe, ukatutakase tena Bwana. Baba, tumerejea kwako mfalme wa amani, tunaomba Bwana utusamehe kwa kuishi nje ya makusudi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuomba Ututakase kabisa e Bwana kwa damu yako iliyo ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu sana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba rehema, tunaomba utakaso. Jehova, tunakuomba utusamehe. Jehova, tunakuomba utusafishe. Jehova, tunakuomba Bwana ukaturehemu kabisa. Baba, tuondolee kabisa Bwana kila namna ya makosa na dhambi zozote zile ambazo zimekuwapo mbele zako Bwana juu yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana, kwa kuishi nje ya uwepo wako, huku tukifurahi, huku tukishangilia, huku tukiona ni sawa, huku tukistarehe. E Bwana wangu, tunakuomba ututakase tena Bwana. Baba, tumerejea miguuni pako mfalme wa amani. Baba yetu na Mungu wetu, tumerejea kwako, tumerejea miguuni pako mfalme wa utukufu. E Bwana wangu, tunakuomba sawa na ahadi ya neno lako Bwana ulivyosema mwenyewe kwenye Zakaria ile sura ya kwanza mstari wa 3 ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, unasema waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Asante Bwana Yesu, maana Bwana wewe mwenyewe Bwana umezungumza ya kwamba Bwana ni wewe uliyetuma. Bwana umesema niwaambie ya kwamba turudi. Oh Bwana naye ataturudia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tumerudi miguuni pako mfalme. Bwana, hitaji letu ni wewe, tunakuhitaji wewe Mungu mtakatifu Bwana wangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba neema yako mfalme iwe pamoja nasi tena. Jehova, tunaomba Bwana wangu, hitaji letu ni wewe Bwana, hitaji la mioyo yetu ni wewe mfalme. Hii ndio kiu ya mioyo yetu Bwana wangu katika asubuhi ya leo na wakati wote mfalme. Bwana wangu, hitaji letu ni wewe, tunakuhitaji wewe Bwana mabwana. Jehova, wewe ndio umejaza mioyo yetu, wewe ndio hitaji la mioyo yetu Bwana wangu na baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuhitaji Mungu mtakatifu Jehova, Mungu mwaminifu, uketie patakatifu e Bwana Jehova, ninakuomba e Bwana, tunakuhitaji wewe katika asubuhi ya leo, mfalme wa amani. E Bwana, sio kwa kuna kitu e Bwana Mungu mtakatifu kwamba Bwana kwa sababu ya mahitaji fulani, lakini Yesu tunakuhitaji wewe, wewe ndio hitaji letu e Bwana. Baba, ninamaanisha ninakuhitaji wewe Yesu, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana wangu. Baba, tunaomba neema yako irejee tena juu yetu, neema yako irejee tena juu yetu mfalme. Tunakuhitaji wewe mfalme wa amani. Baba, tunakuhitaji wewe katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, tunakuhitaji kabisa, tunakuhitaji kwa moyo. Bwana wangu, ninakuhitaji Bwana, ninaomba neema yako. Endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba. Oh, muonyeshe Bwana vile unavyomhitaji katika jina la Yesu. Moyo wangu unakuonea kiu, moyo wangu unakuonea shauku e Bwana Mungu wa Israeli, Mungu muumba mbingu na nchi, ninakuonea shauku, ninakuonea kiu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu. Baba, tunakuonea kiu, Baba, tunakuonea kiu, Baba, tunakuonea kiu Jehova, tunakuonea kiu. Rikandarabashaka oh rika yandorobo riabahandarabashaka karima leza diabrahoza rakamiandorobeshaka regediamandarabosheke rakazemanda zeke yamahan zekoriamon raboshaka rakayamanda regedimando. Haleluya Bwana Jehova, Jehova rakoyandaraba rigamandarabo. Haleluya riakatamanda reketita. Haleluya Bwana. Baba, tuna haja na wewe asubuhi ya leo mfalme. Baba, tunakuhitaji wewe Jehova, neema yako. Oh Bwana, Bwana, Bwana Baba, tunakuhitaji wewe oh Bwana wangu na baba yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu Jehova, tunakuhitaji wewe katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Bwana wangu, tunakuhitaji wewe Baba, tunahitaji neema yako mfalme. Oh, katika mapambazuko haya Jehova, tunakuhitaji wewe tena Baba, tunaomba kurejeshewa neema yako tena, tunaomba Bwana kurejeshewa neema yako tena, tunaomba kurejeshewa neema yako mfalme, tunaomba kurejeshewa neema yako Bwana, neema yako ikarejee ndani yetu, uweza wako mfalme Bwana ukadhihirike ndani yetu. Bwana wangu na baba yangu, kama ambavyo ndio kwa sababu hiyo ulituumba Jehova, tupe neema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mfalme, mwamba, nguvu tunaye Bwana wangu na kila kitu kwetu mfalme, tunakuhitaji wewe. Tunaomba Bwana ukarejeshe, tunakuomba Bwana wangu ukarejeshe Jehova, ukafanye upya orinama rekeyando raboshakaraba. Haleluya Jehova, Mungu mtakatifu, tuna kiu na wewe, tunakuhitaji wewe Bwana mabwana. Baba, tunakuhitaji mfalme wa utukufu. Jehova, tunakuhitaji wewe Baba yangu na Mungu wangu, tunakuhitaji kabisa. Jehova, tunakuomba Bwana ukadhihirike katikati yetu mfalme wetu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Jehova ukaonekane kwetu, dhihirika kwetu e Bwana, dhihirika kwetu mfalme, dhihirika kwetu e Bwana mabwana, dhihirika kwetu Jehova, dhihirika e Bwana mabwana, Mungu mwenye haki, dhihirika kwetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe Baba, tunakuomba e Bwana Yesu Kristo, Yesu tunakuhitaji wewe, wewe ndio hitaji la mioyo yetu Bwana. Oh Bwana wangu, nakuomba Jehova, tukae uweponi mwako, tukae ndani yako Bwana, tukae uweponi mwako, tukae uweponi mwako, tukae uweponi mwako, tukae uweponi mwako majira na wakati wowote, tukae uweponi mwako, iwe ni wakati wenye changamoto, tukae uweponi mwako, iwe ni wakati ambao una changamoto, tukae uweponi mwako Jehova, tukae uweponi mwako katika jina la Yesu, ndani ya neema yako oh Yesu, nakuomba tukae ndani yako ya kaka, haleluya, tukae ndani yako Bwana, tukae ndani yako Mfalme, ukae ndani yetu Bwana Jehova, tukae uweponi mwako Baba. Hitaji letu ni wewe, tunakuhitaji wewe Mungu mtakatifu. Oh, katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Baba, uweza wako Mfalme, uweza wako e Bwana, uweza wako e Bwana, nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana ziwe dhahiri ndani yetu Mfalme. Tunakaje wenyewe Baba, tumejikuta tunakwama vitu vingi, sasa tunaishi wenyewe, tunaishi tunavyotaka Yesu, na hatuwezi, tunakwama, tunashindwa. Yesu, tunakuomba uwe pamoja nasi Bwana Yesu, dhihirika katikati yetu Bwana, ukaonekane Baba, tunakuomba neema yako Mfalme asubuhi ya leo Jehova, hitaji letu ni wewe e Bwana, kila alfajiri hitaji letu ni wewe, kila jioni hitaji letu ni wewe, kila mchana hitaji letu ni wewe. Oh Bwana, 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 Bwana Jehova, tunakuomba asante Bwana, thank you Jesus for the rising giants. Baba, asante kwa neema yako katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova. Baba, tunaomba neema yako Jehova, ukadhihirike kwetu Jehova, ukadhihirike kwetu Jehova, ukadhihirike kwetu katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi. Baba, ukadhihirike kwetu Jehova Mungu mtakatifu, Bwana ukadhihirike kwetu katika jina la Yesu. Bwana wangu tunaomba Bwana, kwako ndio kuna faraja. Uwepo wako Bwana, ndani ya uwepo wako kuna faraja, ndani ya uwepo wako Bwana kuna kufarijiwa, ndani ya uwepo wako Mfalme kuna kufarijiwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova. Baba, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako Jehova. Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua Yesu, asante Yesu, asante kwa uweza wako Yesu, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa nguvu zako mfalme wetu. Baba, asante kwa neema yako, asante mfalme, haleluya Bwana, asante, haleluya. Oh Baba, Oh Bwana, ni wewe leo tunakuhitaji Bwana, leo tunakuhitaji mfalme wetu, leo tunakuhitaji Mungu mwenye haki, Mungu mwenye nguvu, ni wewe tunakuhitaji Bwana. Baba, tuna haja na wewe. Wako watoto wako Bwana maeneo mbalimbali ambao wako kwenye kufuatilia kwenye mitandao. Wewe Bwana, wanakuhitaji wewe, wanakulilia wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, wanakulilia wewe, wanakulilia wewe. Bwana, wengine wako majumbani, oh, wanakuomba, wanakuhitaji wewe. Bwana, wako wanaomba, wanakuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wako majumbani mwao wanaomba saa hii, wanalia saa hii. Jehova, ninaomba neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana, kwamba Jehova Mungu mwenye haki, Bwana wangu tunakuhitaji wewe, tunakuomba Bwana ukadhihirike katikati yetu Jehova, dhihirika Bwana mabwana Mungu mwenye haki, nimekuja kwako Bwana majira haya Jehova, ninaomba Bwana ya kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu ukadhihirike kwetu Jehova. Bwana ukakae kwetu Baba, ukakae kwetu Jehova, tuna haja na wewe Jehova, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe. Oh, haleluya, tunakuhitaji wewe Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Baba, uliziumba mbingu na nchi kwa nia yako, kwa kusudi, kwa madhumuni yako Yesu, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, Baba tunakuomba tupe neema ya kuishi makusudi yako. Omba Bwana akupe neema ya kuishi makusudi yake katika jina la Yesu. Tutaenda hivyo katika jina la Yesu. Baba tunakuomba, Bwana tupe neema ya kuishi makusudi yako, lile kusudi ambalo kwa ajili ya hilo Jehova ulituumba, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, Mungu wangu na Baba yangu Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba, ninakuomba sana katika jina lenye nguvu la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, nakusihi mno kwa jina lenye nguvu la Yesu, Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Jehova, ninakuomba Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba sana neema yako, ninaomba sana neema yako Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi sana Mungu mtakatifu Bwana, tupe neema ya Bwana, wanaume kwa wanawake, ukatupe Bwana kuishi makusudi yako katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana ukatupe neema ya Bwana, kila mmoja akaishi makusudi yako, akaishi kwenye makusudi yako ya Bwana, asiwe kwamba anaishi tofauti. Ale Bwana wangu, nakuomba tupe neema mfalme ya kuishi kwenye makusudi yako, kuishi kwenye mpango wako ule ambao kwa ajili ya huo mfalme ulituumba katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Maana Bwana, chanzo cha uovu, chanzo cha dhambi, Bwana, ni kukaa nje ya uwepo wako. Jehova, tupe kuishi makusudi yako ambayo Bwana ni kukaa na wewe. Bwana wangu, tupe kuishi makusudi yako mfalme. Haya, kuna mpango fulani ambao kwa ajili ya huo mfalme ulituumbia. Yesu, nakuomba kila mmoja Bwana, kuna mpango ambao kwa ajili ya huo ulimuumbia, na huo mpango ndio umebeba maisha yake. Jehova, ninakuomba Bwana wangu, kwamba Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, ninakuomba sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba, ninakuomba sana Mungu mtakatifu Jehova. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, mpe kila mmoja aliye mwanaume aliye mwanamke ya kuishi kwenye mapenzi yako, kwenye makusudi yako, kwenye mpango wako, ile kusudi ambalo kwa ajili hiyo mfalme ulimuumba. Bwana wangu, na kwamba ukampe neema ya kuishi humo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu Jehova. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu, ninakuomba Bwana, ninakuomba Mungu mwaminifu ya kwamba Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Jehova, naomba Bwana ukadhihirike katikati yetu, ukadhihirike Bwana kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Jehova, tunakuomba Bwana ukaonekane katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Jehova, ninakuomba sana Bwana wangu na Baba yangu Mungu mtakatifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh Jehova, ninakuomba sana neema yako Bwana, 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 neema yako mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba Bwana Yesu kadhihirike kwetu. Baba, uwepo wako Bwana ukae nasi Baba, ukatembee na sisi Bwana. Wewe Bwana tunaisemea katika jina la Yesu na kuomba Bwana Yesu ukae nasi katika jina la Yesu. Bwana, siku ya leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 2025, Jehova tunaomba neema yako ukae nasi Bwana, ukae na sisi Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu mtakatifu kwamba Bwana wangu Baba ukadhihirike kwetu Jehova. Bwana, turejeshe furaha yako, turejeshe furaha yako ambayo ni uwepo wako Bwana ndani yetu. Furaha yako irejee ndani yetu Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukairejeshe furaha yako ndani yetu, ukairudishe furaha yako ndani yetu. Turejeshe tena Bwana, turejeshe tena Mfalme, turejeshe tena Bwana, turejeshe tena Bwana, turejeshe tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukaturejeshe tena mfalme wetu.
Baba, ninakuomba ukaturejeshe mfalme. Bwana wangu, tunakuomba sana ukaturejeshe Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, mwamba Mwokozi na nguvu zetu Bwana. Baba, tunakuomba ukaturejeshe tena Jehova, uwepo wako ukarejee ndani yetu, ukakae nasi tena, ukarejee ndani yetu uwepo wako katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi na nguvu zetu mfalme. Bwana wangu na baba yangu, ninakuomba sana kwamba Bwana ukaturejeshe tena, ukaturejeshe katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, naomba Bwana ukaturejeshe uwepo wako tena, moto wako na uwake ndani yetu, nguvu zako Bwana zidhihirike ndani yetu, ikadhihirike nguvu yako ndani yetu katika jina la Yesu, zikadhihirike ndani yetu, zikadhihirike ndani yetu nguvu zako, ikawe wazi Bwana ya kwamba utukufu wako uko pamoja na sisi katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Baba, asante katika jina la Yesu. Najua yako mahitaji mbalimbali ambayo unayo ndani ya moyo wako, mengine najua inawezekana kuna mambo yanayokutatiza, na wakati huu natamani ukapate nafasi ya kumwambia Bwana. We mwambie Bwana kidogo tu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. We mwambie Bwana, mwambie Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, asante kwa sababu yako mahitaji mbalimbali ambayo yako ndani ya mioyo yetu na ndani ya watoto wako mfalme. Mahitaji mengine Bwana Baba Mungu mtakatifu Jehova, tunakuhitaji wewe, wewe ndiye kila kitu kwetu. Lakini Bwana wako watoto wako ambao wengine inawezekana ni wagonjwa, kuna shida kwenye miili yao, miili yao iko na tatizo mbalimbali. Yesu, ninakuomba wewe mwenye uweza, wewe mwenye nguvu, wewe uponyaye, Yesu nakuomba wewe mwenye mamlaka, Yesu Mwokozi, wewe mwenye uweza, wewe mwenye utukufu mwingi, Yesu ninakuomba Baba, nyosha mkono wako sasa, yeyote aliye mgonjwa akapokea uzima katika jina la Yesu. Hata kama ni kansa inamsumbua, hata kama ni asthma, Yesu tunakuomba ukaponye, toa kabisa kila genetic diseases kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, ukaondoe hiyo hali ya asthma, ukaondoe asthma ndani yake, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa hiyo kansa, kansa kwa jina la Yesu, ponya Bwana mwenye shida za uvimbe, Yesu naomba ukajidhihirisha kwao, gusa kwa jina la Yesu. Bwana, aina yote ya shida, aina yote ya tatizo, Yesu, I know that you can do, ya kuomba touch in the name of Jesus. Bwana ukaguse, ukafungue, ukaponye kwa jina la Yesu. Roho Bwana, naomba ponya, naomba ponya sasa walio wagonjwa, waponywe sasa. Natangaza uzima ya kare yapo kwa jina la Yesu. Baba, naomba ponya Bwana Yesu, nakusihi waponye walio wagonjwa, ugonjwa wa aina yote ile mfalme. Bwana, wengine wameweka mkono wale wanaumwa, nami sasa Bwana naomba Bwana kwa jina la Yesu, kama ulivyoagiza, naweka mikono juu yao kwa imani kwa jina la Yesu. Mahali alipo inawezekana saa hii ameshika simu yake. Bwana wangu nakuomba kwa jina la Yesu, uzima na uingie ndani yake, pokea uzima kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba uzima wako nawe ndani ya watoto wako mfalme. Bwana, wenye changamoto zingine, wenye changamoto za kwenye ndoa, kuna shida kwenye ndoa, mfalme wa amani, nakuomba Bwana wangu na baba yangu ukaguse kabisa kwa jina la Yesu. Naomba Bwana wangu ukaguse, ukafungue Baba, nakuomba ukaponye. Bwana, ponya hiyo ndoa, majini mahaba waliovamia hiyo ndoa na kuivuruga kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya uzinzi, roho ya uzinzi iliyoingia kwenye hiyo ndoa, toka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uzinzi, mamichepuko, toka kwa jina la Yesu, toka, una mamlaka. Naomba Bwana Yesu, intervene that marriage, ingilia kati ya ndoa, intervene the family in the name of Jesus. Na kuomba Bwana ukaguse, ukafungue, ukaponya hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Wenye matatizo ya kiuchumi, Yesu ingilia kati. Wengine hata wanapoamka saa hii hawajui hata chai watapata wapi, hawajui hata itakuwaje. Yesu naomba ingilia kati maisha yao kwa jina la Yesu. Naomba Bwana fungua milango yao ya kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba, dhihirika kwao, dhihirika kwao, dhihirika kwao, dhihirika kwao kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba uzima wako na uingie ndani ya watoto wako katika jina la Yesu. Ponya ndoa zao, ponya uchumi wao kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana wangu ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana. Alfajiri ya leo, Mungu mwenye haki, na waleta mikononi mwako watoto wako mfalme. Bwana, tunaitamkia siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 2025 katika jina la Yesu. Ni siku ya furaha, ni siku ya neema ya Bwana, ni siku ya neema ya Mungu katika jina la Yesu.
Tunaipinga kila roho inukayo kinyume na mpango, nia, madhumuni na makusudi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakusambaratisha adui wa msalaba, huna mamlaka, huna uwezo tena katika jina la Yesu. Lakini Baba, tunaomba ukajidhihirishe Bwana, dhihirika ndani ya watoto wako, dhihirika Bwana kwenye maisha yao, dhihirika Bwana kwenye kila engo ya maisha yao, kwenye kila habari ya maisha yao, kila mahali Bwana Yesu ukaonekanie. Wasio na kazi ya Bwana wanatembea saa hizi, wanaenda kufanya applications mbalimbali. Yesu, naomba Bwana waonekanie, wapatie neema hiyo, wape kibali kwenye makampuni na kuomba kazi. Yesu, wape kibali. Na wengine Bwana hauhitaji waajiriwe, kuna fursa wanawaonyesha, maana umewapangia ukubwa kule mbele. Yesu, nami nakuomba wape neema ya kuona hiyo fursa sasa sana ulivyopanga mwenyewe. Bwana wangu, wape macho ya kuona, maana hata Hajiri alipokuwa na Ishmael mwana wa Ibrahim kule jangwani, wakati anakimbia kutoka kwa Ibrahim, wakati amefukuzwa, alimlaza mtoto mbali, akasema sitaki kuona akifa. Lakini wakati analia, wakati anahuzunika, malaika akaja akafungua macho yake. Alipoyafungua macho akaona kisima, akachota maji. Baba, nami nakuomba ili nikuonyeshe kwamba sasa neno lako kisima kilikuwepo. Tatizo ilikuwa macho ya Hajiri hakuwa na uwezo wa kuona. Baba, ninakuomba wape neema ya kuona fursa hizo, wape neema ya kuona nafasi hizo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Focus yao sio kwenye kuajiriwa, focus yao iwe kwenye kuyaishi makusudi yako kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba neema yako ikawa juu ya kila mmoja katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, asante maana unafanya kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya alfajiri ya leo. Naomba niseme hivi kwamba kama unahitaji lolote, namba ya simu iko hapo, unaweza ukatuma hiyo message, tuma hapo, unaweza ukapiga, na ukituma message utajibiwa na hitaji lako litaombewa. Lakini hata ukibipu pia utapigiwa, kwa sababu ni Mungu aliyetutuma. Hatuko hapa kutafuta sadaka ya mtu, tuko hapa kwa sababu ya maisha ya watu kwa Kristo. Sikia nikwambie ya kwamba Bwana ana haja na wewe. Nisamehe nikisema hivi, ana haja na wewe kuliko sadaka yako. Anakuhitaji wewe kuliko mali zako, anakuhitaji wewe kuliko chochote ulicho nacho. Yesu ana haja na wewe. Mungu akubariki sana. Endelea kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, endelea kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Moyo wako endelea kumhitaji Kristo, uendelee kumhitaji Mungu sana kwa kumaanisha, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Bwana akakubariki leo. Mungu anabariki kazi, sio wazo. Kwa sababu hiyo wewe fursa unayoiona, hata kama unaona ni kama ni ya hela kidogo, lakini limradi ndio unaweza kufanya, ndio iliyopo, fanya mwana wa Mungu, wala usiogope. Bwana atakutetea, Bwana ataongeza, maana anabariki kazi, sio wazo. Mungu akubariki sana unavyoendelea ndani ya uwepo wa Mungu. Usitoke nje ya uwepo wa Mungu, kila kitu kiko humo na utahakikisha Bwana atafanya kwa utukufu wa jina lake. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mzuri. Mungu akubariki.